The Aga Khan Health Services, the Aga Khan Education Services. These agencies also host institutions.
During his golden and diamond jubilees. Jubilee legacy projects are intimately connected with values that also respect many centuries. The notion of giving to society, creating and sustaining hope within communities is embedded within the Shia Ismaili Tariqah of Islam, dating back 1400 years ago. During the Golden Jubilee just a decade ago, His Highness enabled the concept of time and knowledge, an initiative that enables the Ismaili community to give of themselves a gift either in time or in knowledge towards building institutional capacity across communities globally. The initiative has continued to our current Diamond Jubilee, serving as a mechanism to harness the intellectual capacity of the global Ismaili community within the ethical framework of service. Honorable Regional Commissioner, since the late 1800s, the Ismaili community has had a presence in Tanzania. Our institutions have been active from the early days of Tanganyika prior to independence till today. In light of this, the historic commitment of Tanzanian Ismailis stand evident amongst us. For instance, on September 8, 1896, Sewa Haji determined in his last will and stated that his assets in Bagamoyo and Dar es Salaam be used by the German government for the betterment of the Tanganyikan people. These assets were used for the Sewa Haji Hospital, which later was annexed to the Princess Margaret Hospital, which is the current Muhimbili National Hospital. The bridge of understanding and respect that the government of the United Republic of Tanzania has accorded to His Highness and his institutions and to the Ismaili community over the last 6 decades are indeed indelible touchstones in our belief in the nobility of partnership and pluralism toward a shared aspiration for a better quality of life for all. The sense of pride and momentum we feel at this hour, Honorable Regional Commissioner, by your presence today, will surely give us renewed assurance as well as seek to connect the past 6 years of the Imam's Diamond Jubilee commemoration with our common future.
On behalf of the regional government, I would like to take this opportunity to thank the Shia Ismaili Council in Mwanza for organizing this event, which reminds us of the good work done by His Highness Prince Karim Aga Khan. And I also appreciate your contribution in making Tanzania a peaceful country. We are here to celebrate this historic event worldwide, which indeed reflecting the life and work of His Highness Prince Karim Aga Khan, a true pioneer and indeed one of Tanzania's most committed, trusted friends. A person whose family and the community have been the pride of the great things we are proud of as a country. Ladies and gentlemen, many of you will agree with me that Tanzania is the second home of His Highness Aga Khan. Among his early and first visit was in 1961 during the Independence Day, where he met the father of the nation, the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Thereafter, he had several visits before 2008 and 7, when he celebrated the Golden Jubilee of 50 years.
Kwanza kabisa tuseme tunashukuru sana kwamba serikali imeweza kudumisha amani nchini. La pili ni kwamba Tumeweza kuwekeza kwenye elimu. Sasa hivi shule yetu ya kwanza ilikuwa in 1905 in Zanzibar. Kwa hiyo fursa hizo serikali imeweka enabling environment kwamba tumeweza kuwekeza. Kwa hiyo fursa zimetolewa na serikali na tumekuwa na protocols ambazo tumesign. Kwa hiyo unakuta kwamba tunawekeza, lakini faida yote tunayopata inaendelea kuwekeza nchini. Kwa hiyo unazalisha lakini unaendelea kama umeona kuna phase 1 ya hospital na lakini kusherekea, lakini kusherekea miaka 60 ya Prince Karim Aga Khan kuwa imamu. Hilo ni kama ndio priority, ni kusherekea miaka 60 ya yeye kuwa imamu. Lakini pia kwa sisi waumini ni kushukuru kwa uongozi wake, kwa wisdom yake, kwa vision yake ya kutuendeleza kiroho, lakini pia kidunia, kwa sababu anatuongoza kwenye vyote. Kwa sababu kazi ya imamu kwa Shia Ismailia ni ya kiroho, lakini pia ya kidunia, kwa sababu bila kuwa na maisha bora huna amani. Usipokuwa na amani, maana yake hata kuweza kuabudu unashindwa.
Taasisi hii ni kubwa kimataifa, kwa hiyo mchango ni mkubwa kubwa mkubwa sana. Nadhani hutapita mahali ukose kuliona hata jina Aga Khan. Kuna mahospitali, kuna mashule. Kwa hiyo mchango huu ni mkubwa sana. Na ndio maana hata katika hotuba yangu nilikuwa nimegusia hili kwamba taasisi ya Aga Khan ni mshiriki, ni mdau wa maendeleo ya nchi yetu, na kwa jinsi wanavyosaidia kuleta maendeleo, na pia kwa maana hiyo moja kwa moja inaleta hata watu wanakuwa na amani. Pakiwa hakuna maendeleo, maskini na nini, ndio mchango mkubwa sana wa uhalifu. Kwa hiyo hii kwa upande mwingine ukiangalia kwa undani, ukileta maendeleo na amani inakuwepo.